Hivi karibuni tutasaini mkataba wa ujenzi wa barabara za ndani za kilomita 220. Tumesema sasa tusijenge tena barabara za vifusi, kwa sababu vifusi baada ya mvua moja tu unakuwa huna barabara. Sasa hivi tutaingia ndani kwa lami kilomita 220 ndani ya muda mfupi sana. Mkataba umeshatimia, wanamalizia mwanasheria mkuu wa serikali ili tuweze kutia saini, na wametuahidi kwamba watazijenga barabara zote hizo kilomita 220 ndani ya kipindi cha miezi 24. Lakini natambua kwamba kuna kazi nyingi zimeshafanyika katika upande wa huduma za jamii. Kwa hivyo nawapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya, na tuendelee. Ndio kwanza tumeanza, tuendelee. Tuna miaka 4 mbele yetu kuhakikisha kwamba matawi yetu yote yanakuwa katika kiwango hichi. Tuhakikishe kwamba ofisi za majimbo yanakuwa katika hali nzuri. Viongozi wa wilaya na mkoa wamesema hapa kwamba na wao, sisi tuliokuweko hapa wa viongozi, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba ofisi zetu za wilaya, ofisi zetu za mikoa zinakuwa katika mazingira mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tuko hapa kufanya kazi moja ya uzinduzi wa tawi letu. Lakini kama nilivyosema, huduma za jamii nazo zimekuwa zikishughulikiwa, ikiwemo huduma ya maji kama tunavyoiona hapa. Maji haya hayatotumika kwenye tawi peke yake, tasaidia wananchi walioko katika eneo hili. Kwa hivyo nawapongeza sana viongozi wa jimbo hili kwa kazi nzuri wanayoifanya.